Kama wilaya ya Chunya tunajivunia kuwa na maeneo haya muhimu ambapo wanyamapori wanaopatikana. Kuna wanyamapori wa kipekee ambao maeneo mengine hawezi kupatikana kwa sababu ya aina ya maisha ambao wao wanaishi. Kwanza wilaya ya Chunya tunajivunia kuwa na ile Big Five, wale wanyama wakubwa watano. Katika wale watano wakubwa tuna wanyama wanne ambao yupo twiga, yupo simba, yupo nyati na pia yupo kiboko. Hatuna mnyama kama kifaru kwa sababu wale wanyama wanaendelea kupotea, wako kwenye maeneo ambayo yamepewa uangalizi maalum ili waweze kuweza kuendelea kuwepo katika dunia hii. Kwa hiyo katika wilaya ya Chunya kuna wanyama kama jamii ya sable antelope na roan antelope ambao ni wanyama ndugu. Wote wanyama wanapotea na ni wa kipekee kwa maana wanapatikana wilaya ya Chunya na maeneo machache ndipo wanapatikana. Wanyama hawa wanatumika, wanawindwa kwenye shughuli za uwindaji wa kitalii na wanapendwa sana kwa sababu ya rangi yao na maumbile walionayo. Na pia tuna wanyama kama nyati, fahari ya mwindaji. Hakuna mwindaji ambaye anaweza kwenda porini asiweze kumwinda mnyama nyati. Ni wanapendwa na wageni kwa sababu ni wanyama wanaotaka ujasiri, wanataka pia uvumilivu, ni wanyama wakali pia, na pia unaweza kumjeruhi na akakuletea madhara. Sasa kwa kulingana na tabia hiyo ndio maana wanaonekana wanyama wa kipekee na wageni wanapenda kuwawinda. Kuna wanyama wengine ambao ni wazuri kwa maana ya wageni wanaoweza kuwinda wanyama wenye maumbile mazuri kama pofu, mapembe yao haya hapa, pamoja na kongoni. Ni wanyama ambao wanapatikana kwa wingi, wanapenda kukaa sehemu za msitu mchanganyiko na nyasi. Kwa hiyo ni eneo ambalo tunalielezea, na pia tuna mnyama ambaye hawindwi kwa sasa hivi kulingana na hali status yake, hali halisi ya idadi yao ilivyoanza kupungua, uwindaji wa tembo ulisimamishwa, lakini kabla hapo ulikuwa unafanyika. Sasa hivi wanyama kama tembo hawawindwi, lazima upate kibali maalum. Mnyama ambaye tunaita ni mfalme wa pori, kwa maana tunapomtunza mhifadhi tembo, basi umehifadhi wanyama wengine. Eneo la anaweza kusimama mnyama, wanyama wengi wanaweza kalitumia na yeye. Kwa hiyo ukimlinda kwa sababu ya eneo unalotumia, basi unakuwa umesaidia kulinda wanyama wengine wakaweza kuishi.
Tumetembea katika banda la Chunya na wakulima mbalimbali na wafugaji wasiopungua takribani 22. Tumejionea mambo mbalimbali tukiwa kama wadau, kampuni ya Shanta ikiwa kama wadau wanaochimba madini ya dhahabu, kwa sababu pia tunasapoti mambo ya ufugaji, kilimo, ujasiriamali kama ambavyo unafanyika katika halmashauri yetu ya wilaya ya Chunya, maana tumejionea wajasiriamali mbalimbali.
Mimi ni mjasiriamali ambaye najishughulisha na kilimo cha alizeti. Sisi tunalima alizeti, tuna mashine ya kukamua sisi wenyewe, tuna filiti, huduma zote zinapatikana. Mashine yetu ipo kata ya Makongolosi. Ukifika pale stendi tunapatikana, tupo hapo. Inapatikana kwa jina la Mwamko AMCOS. Mafuta yetu yanaweza kuhimili mwaka mzima ukayatunza na wala hayaharibiki. Na pia ni afya bora hata kwa wale wanaosumbuliwa na magonjwa. Mafuta yetu pia ni salama ambayo unaweza ukayatumia.
Nisaidia kufika hapa katika maonyesho ya kiwanja cha John Mwakangale kwa ajili ya kuja kujitangaza kwamba Chunya asali tunazo za kutosha na misitu ya kufugia nyuki tunayo ya kutosha. Tunakaribisha watu wote kuja kuwekeza Chunya.
TUTCO imefanya uwekezaji katika hilo eneo hasa kuweza kuwasaidia wakulima waliopo katika hilo eneo wasisumbuke namna ya kuweza kupeleka mazao yao mbali. TUTCO imewasogezea huduma ili waweze kuleta bidhaa hizo katika kiwanda. Lakini katika hicho kiwanda tunafika sehemu tunatoa huduma ya wafugaji. Kuna pumba zinapatikana pale kwa bei rahisi kabisa, pumba nzuri yenye kiwango. Kwa wale wafugaji waweze kufika katika hicho kiwanda wanunue malighafi, pumba pamoja na mashudu.
Tunawakaribisha sana katika kiwanda cha CHUTCU, waje wajipatie bidhaa bora zenye bei nafuu sana.
Wanaotaka kujifunza kushona pia tunawafundisha pia kushona pale wilaya ya Chunya. Tunaweza kukufundisha na ukajua vizuri na ukajiajiri mwenyewe. Ajira sio mpaka uajiriwe, lazima ujiajiri kwanza mwenyewe. Chunya tunapatikana, tunafanya mambo mazuri zaidi bila shaka yoyote. Karibu kujifunza.
Akisha kula ndio anajivua gamba. Hawezi kujivua gamba bila kula. Lazima ale kwanza ndipo anajivua gamba. Na wengine wanadanganya kwamba mdudu anapojivua au nyoka anapojivua au chatu anatoa harufu ya ubwabwa. Hapana, wanaongopa. Huyu anapojivua hatoi harufu ya ubwabwa. Wasio kadanganywa na watu kwamba eti chatu anapojivua anatoa harufu ya ubwabwa. Hapana, ila nyoka au mdudu ana harufu yake tofauti kabisa na ubwabwa.
Endelea kutufuatilia kupitia YouTube ambako tunapatikana kwa Chunya DC Online. Website ama tovuti tunapatikana kwa www.chunyadc.go.tz, lakini Instagram tunapatikana chunya_official.